Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na AUNTEZEKIEL.
Mm.
AUNTEZEKIEL ameweza yeye kutoa maneno mazito kwa Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa nini walifikia hatua wakaingia katika wakamtamani mtoto mdogo kama yule
Mm. Kwa
mtoto mdogo Paula?
kama mzazi ambaye yupo kwenye industry na mtoto wa kike ambaye ni Kuki, mtoto wa Mose Iyobo, anaona kusema kwamba na mimi kumbe one day mtoto wangu ataanza nisipokemea mambo kama haya kwamba sipendi mtoto wangu akiwa bado hata yuko la form 1, form la ngapi, la saba, wataanza kuanza tabia za ajabu ajabu wanaume kwa sababu ya muonekano wake.
Na mtoto wa kike Kuki. Watamtongoza.
Unajua kuna watoto wadogo unakuta hata ana miaka 12 lakini ana shape la hatari. Ushawahi kuona? Sasa mtu mwenye akili za kijinga kijinga hata angalia kama ni mtoto, anaangalia shape. Unaona? Yaani mtu anakuwa na akili za ovyo, haangalii umri wa yule mtoto ila anaangalia shape la yule mtoto.
Kwamba wenye akili za kijinga waangalie.
Kwamba jiji kana shape ni hatari. Wewe unasema unamwambia yule ni mtoto mdogo, wewe hakuna cha utoto pale. Shape imekaa hivi imekatika. Eti mwanangu, eti mtoto amekatika vile mwanangu, eti mtoto. Unasema yule mkubwa yule. Wanasapotiana wenye akili za kijinga kijinga. Kwa hiyo AUNTEZEKIEL ameona kwamba ili swala nisipolikemea mapema, ambaye na mimi pia nina mtoto kama mzazi ambao tupo kwenye spotlight, yani tunamulikwa. Mtoto wangu pia nitakuwa namposti mtandaoni, nasema mtoto kanaona. Watu nisipowakemea mapema wataanza naye mapema sana. Watu kama inabidi mapema tuwakemee.
Kweli. Sasa Juma Lokole hapa ameposti picha ya Paula akiwa mdogo sana. Akiwa mdogo.
Yeah.
Alafu AUNTEZEKIEL akaja akasema kwamba na bado wanataka kumfanya kama ni mtu mzima mwenzao. Na bado wanataka kumfanya kama ni mtu mzima mwenzao. Jamani, hii dunia. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu na kulia.
Anaumia.
Kwamba ni Juma Lokole, umeona hiyo picha, ni mtoto mdogo, lakini bado kuna baadhi ya watu, baadhi ya wanaume wanataka kumfanya kama binadamu, kama mkubwa mwenzao.
Lakini wanataka mkubwa mwenzao. Sawa sawa. Kwa maana yake Vanny Boy
Manake Vanny Boy kwa umri wake yeye ni mtu mzima, lakini haka katoto anataka kukafanya kama kamtu mzima kenzake.
mtu mzima. Kama ni yeye pia ni mtu mzima. Kama usharuka majoka sana na huyu apashagaruka, mimi najua atakuwa asharuka majoka sana huyu. Nani Harmonize naye anaona kama vile na yeye pia ni yule ni mtu mzima mwenzake. Kwa maana yake hajapenda kweli.
Hajapenda.
Kweli.
Umemkubali AUNTEZEKIEL?
Kama mama lazima ukemee mambo kama hayo ili next time asije akarudia yakakuta nawe pia.
Kweli.
Kwanza kuonekana una malezi mabaya, kumbe una malezi mazuri lakini waliokuja kuharibia ndio wana malezi mabaya.
Kwa sababu kama leo yamemkuta Paula, kesho atamkuta Kuki.
Utakuta Kuki, yeah. Kwa si anaona hata Ezekiel unalea una malezi mabaya, wakati Kuki mpaka sasa hivi hatumuonagi hata mtandaoni, hamposti posti mtandaoni, lakini baadaye anakuja kuonekana yupo na washikaji, inaonekana una malezi mabaya.
Kweli. Kweli.
Kumbe mmemlea vizuri, lakini wale wanaokuja kumwandama mtoto wako ndo nani Soudy Brown anasema mapaka shume.
Mpaka shume.
Kuja kumwandama mtoto wako.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa anajilengesha mwenyewe, watu hawawezi kumwacha salama. Nakumbuka tena kina Mange Kimambi wanasema mara ndo alimtongoza Harmonize.
Ndo wale wale sasa. Kwamba yeye mwenyewe ndo alimfuata akamwambia.
Hilo ni tatizo pia.
Yaani hapo sasa.
Manake mtoto anataka kujifanya ni mtu mzima.
Kwa sometimes sasa na
Wale watu wazima manake sasa anaona kama mtoto pia kumbe ni mtu mzima.
kumbe kama kanifuata yeye mwenyewe kapata mpaka ujasiri wa kuniambia maneno kama haya. Kwa hamna shida, mtu mzima huyu.
Manake mtu mzima.
Lakini sasa kama ni kweli watoto sometimes basi tuwanyang'anye vitu ambavyo vinawafanya wapate uwezo na uwezo wa kuingia kwenye ushawishi.
Wanaingia kwenye ushawishi.
Kama ni simu anyang'anywe, kama ni vitu fulani, vitu vyote ambavyo vinamwezesha yani yeye kuweza kufanya kitu fulani cha kujiweka karibu na watu wakubwa, anyang'anywe, apigwe, azuiliwe, afanyeje kila kitu.
Nyang'anya.
Hata akae kwenye fence tu, asitoke ndani, akae ndani tu yani ya nyumba, hamna kutoka.
Okay? Tena si ndio aga watoto wa matajiri.
Watoto wa matajiri ndio hivyo.
Sisi kipindi tunasoma soma kufukuzia watoto wa matajiri ilikuwa ni kazi.
Japokuwa anasema kwamba hivi wanakuwa na akili, sio akili yani anakuwa na akili mtu mzima, lakini unakuta anacheza midoli, makatuni katuni anaangalia.
Kwa sababu alipitwa.
Kwa sababu yani ndo yani unajua watoto wa matajiri wanakaa ndani sana. Analelewa akilia anarushiwa makatuni.
Hapo haruhusiwi kwenda kucheza na watoto wenzake. Kwa hiyo kuwa anakuta ni jamaa na miaka 18 20 naangalia katuni.
Linaangalia katuni.
Hii ona Tom and Jerry, Tom and Jerry, ona sasa Tom amemniga Jerry. Sasa mtu mzima akawa anafanya anaangalia makatuni. Sasa kwa sababu ya sisi lakini ambao tumeishi maisha yetu ya kidogo tunapata uhuru wa kuingia, tunapigana kule, unarudi umechafuka, unafika nyumbani unapigwa tena, unalala hata nje, hadi saa sita hivi unaijiwa njoo lale mbavu wewe. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba AUNTEZEKIEL, unaona ya wenzio. Kwamba unaona ya wenzio tu, wewe mbona umemfanya Kusa kama mtu mzima mwenzako? Shwai.
Haya watu wana mambo. Kwa kusa yani hapo ungemwaga mboga mtu anamwaga anapita na sufuria la wali anaenda kulia pembeni.
Yaani ni jino kwa jino, nyoka kwa kisigino, nkanka.
Kwa umefanya Kusa kama mtu mzima mwenzio wakati ni kijana mdogo sana kulingana na watu kimtazamo.
Eti wewe mbona umemfanya mtu mzima mwenzako?
Lakini Watanzania kwa sisi unajua tumekomaa ndani kwa ndani.
Kweli?
Yaani unakuta kama mtu kafupi lakini kana miaka mingi sana.
Kweli?
Kwa hiyo tumekomaa ndani kwa ndani. Unakuta Kusa hapo ni mkubwa lakini ukimwona tu hivi unasema hapa ni kijana kadogo. Kumbe miaka 37 afu hapa ni miaka 30.
Mchanganye.
Unakuta mpiga gap kubwa sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba AUNTEZEKIEL, wanaofanya hivi ni mama, wanaomfanya hivi ni mama yake. Aliruhusu vipi ili jambo lifike kwenye mitandao? Wangedili kifamilia na Harmonize angeadhibiwa vile watakavyo kama familia. Anasema familia ngapi zinapitia misukosuko kama hii? Tuweni makini sana na ulezi wetu, tusilewe sifa jamani. Si kila kitu lazima tukiweke kwenye mitandao.
Okay. Kwa maana sio kila malezi ya mtoto ndo, malezi ya mzazi ndo kasababisha yote haya. Sio kila kitu unaweka mtandaoni, kila kitu unafanya, kila kitu unafanya. Kwa hiyo sometimes tujiangalia malezi yetu.
Kweli.
Mtandaoni watoto sometimes tuwatoe.
Kweli.
Tuwaweke mtandaoni baadaye sana. Sio kila waje waingie mtandaoni.
Au tuache wenyewe ndo waje wawe mitandaoni wenyewe.
Hata 2020 na ngapi huko, hata 29 au 50 huko fresh.
Huyu hapa anasema kwamba AUNTEZEKIEL, wanavyoendelea kuposti ndo tatizo linazidi kukua sasa. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema AUNTEZEKIEL, we naye mbea. Anasema unavyombemenda Kusa wewe uone.
Kwa watu kwa Kusa, kwa imekuwa kesi imemgeukia.
Sasa mgeukia.
Alikuwa aliyataka mwenyewe. Imebidi imebidi kwamba unashauri afu wewe mwenyewe unaomba usinione mimi, usije kwenye jicho la mwenzio wakati mwenyewe una kipande cha gogo kabisa, ni sio au yani kiko kwenye jicho lako.
Uliyataka mwenyewe, wajakapeka mwenyewe. Usione kibanzi kilicho.
Jitolee kwanza wewe afu ndo hao ni watu.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.